Somea hapa Mtwara Primary and I got 348 marks, but sikupata nafasi ya kujoin form 1. Back in the year 2018 nilikuwa nimefanya KCPE, nikapata 247, and in the process my parents divorced, so sikupata nafasi ya kuendelea na shule. I decided to go back to the ground, nikaenda nilikuwa nachungia watu mbuzi miaka 4, sikuona chochote, mabadiliko yote, nilikuwa na face challenges, nilikuwa najitafutia kila kitu hiyo time, and I decided to go back to school. Ndo nilikuja nikafanya last year, ndo nikapata 348. Sasa hiyo last year nilikuwa nakaa kwa Mama Saimo, ndo alikuwa ananishughulikia na kila kitu. Ni mama mzuri, hata hizi viatu sahi zenye navaa ni yeye ndiye alikuwa ameninunulia, hata hizi ndo nilifanya nazo mtihani. But the challenge is watoto walirudi shule, mi sikupata nafasi ya kurudi. So my request, mi naomba tu mwenye tu atanisaidia nijue ni shule, naomba tu hiyo nafasi because I want to be a neurosurgeon in future, but sioni hiyo career yangu ikiwa fulfilled kwa sababu niko na hizo challenges. And I just want to urge the government of Kenya offer education to young generation. Juu saa hii the next generation ni sisi, na bila masomo hatuna pahali tunaenda. So mi naomba tu nafasi, kama nitapata nafasi, mi naomba nitasoma, nitasoma nikipata nafasi. But saa hii pahali niko na stress mingi, hata kulala silali. Silali, mi ni kukaa tu kufikiria mambo na shule, sijui kama nitajoin, I don't know. Mungu tu ndiye anajua hayo. So ningekuwa na furaha kubwa sana nikijikuta niko ndani ya hiyo national school, Mungu akifungua njia, kwa sababu niko na imani nitajoin, but sijui ni lini.
Tulipokea huyu kijana kama mtoto ya Kenya, hatukutaka kujua ametoka sehemu gani. Kwanza tukampokea na kweli akafanya kazi nzuri ambaye inatakikana kwa kila mmoja. Baada ya kufanya hiyo kazi, mambo yote ambaye hii kijana agepitia imepitia kwetu. Si tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, wakati amepita tukachanganyikiwa, hii kijana ataenda namna gani shule na wazazi wake waiko hapa. Nafikiri kijana ameshawaelezea vile wazazi wake wako. Tukaonelea ni afadhali sisi kama community hapa, vile mzazi mwenzangu amezungumza hapa, tukaonelea ni afadhali sisi wenyewe tuingie kwa mifuko zetu. Kama sasa mimi nilijitolea kutoa sanduku ambaye hii kijana ataweka vitu zake aende naye shule. Kitu ya pili tukaona wacha tusunguke, tuingie kwa kila nyumba ili tuweze, yule atatoa 50, 20 yake, 10 yake, tuone mtoto wa Kenya ameenda shule. Mimi ile kitu kabisa ninaomba serikali, wacha watoto wasome, afadhali tuishe njaa, lakini mtoto awe na elimu. Kwa hiyo the best student in our school the last year 2023, yeye ndio alifanya vyema, mtoto wa kwanza kwa hiyo darasa ambaye ilifanya KCPE last year.
Ningeshukuru sana mwenye atakubali tu kuchukua huyu kijana, amchukue tu. Hata mimi nikiwa kama mzazi wake, but ni kama mimi ni mzazi wake, nitashukuru sana kwa pali tumefikishana na yeye. By the way, mimi naomba ombi, mwenye anaweza kuwa na uwezo tu amchukue.
Tunashirikiana pamoja. Kwa ajili sisi kwa na shida kabisa. Hakuna shamba sisi analima hapa. Kila mtu ako na boleti hapa. Hakuna shamba akilima chakula alafu atawa kitu akisaidia watoto wa shule. Sasa ile mtoto anabeba hii ni mtoto wangu ati mimba. Ameosha nini shule kwa ajili hakuna pesa mimi napeleka mbele. Akwa hapo mtu. Naenda kuchokora alafu napata nini? Mtoto. Sasa hii mtoto sasa hii mimi nabeba mtoto lakini yeye mwenyewe mama yake sasa hii ako wapi? Ako kutafuta sasa hii ameenda juzi kitafuta. Naoshie mimi mtoto. Lakini hapa kwetu ako na shida kwa ajili hapa ako na nini? Ako na maboroji, hakuna kitu mali nini? Hakuna mali, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna ngamia. Na hakuna nini bali akilimia hata unyi na wana. Sisi hakuna shida hiyo. Watoto wetu na somo sasa hapo na shida. Kwa ajili tunataka serikali tu akisaidie mali taweza kwa basari. Kwa ajili nataka basari akuje kwa watoto wetu kwa ajili sisi hakuna shida kubwa sana. Kwa ajili hakuna mali ya kilima.
Hakuna mbuzi na hakuna ng'ombe. Sasa omba serikali kabisa kabisa akisaidia kabisa basari. Akisaidia saa hii mtoto wangu hiyo kama saa hii tapata basari ama tarudi shule na mtoto wangu itasaidia nini itaelekea mbele. Na ye asante na kuomba nasema nisaidie sisi kwa ajili ya shida kama hiyo. Tunakuomba sana. Hapa kwetu kabisa shida yetu kabisa ni kubwa sana kwa hapo kabisa. Sisi hata kupata chakula ni shida.